Karibu sana ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa Kaya TV. Ninamshukuru Mungu kwa kuweza kutupatia tena siku hii ya pekee sana. Ninakukaribisha tuweze kuwa na mada ambayo itakuwa inasema patakatifu pa duniani. Nini kilifanyika katika patakatifu, lakini kwa nini kuwe na patakatifu pa duniani? Lakini tutakapomaliza hii mada ya patakatifu pa duniani, basi tutaweza kuona pia patakatifu pa mbinguni na nini kinaendelea katika patakatifu pa mbinguni. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika mada yetu nzuri, na ninaomba tu Mungu aweze kutupatia nguvu na Roho wake Mtakatifu atufunulie kuelewa, maana sote tunajifunza. Na nikuombe mtazamaji, kama kutakuwa na zaidi ambacho unaona ni kimepelea, basi unaweza kwenye comments pale ukaongezea na basi tukaweza kuelewa kwa zaidi. Kwa hiyo ninakukaribisha tushare tu pamoja na tuweze kuelewa. Ninaanza kwa kusema hivi. Mungu alihitaji watu wake waweze kumwabudu, na sitaweza kuelezea sana kutoka nyuma, lakini nataka tu ni kupeleke pale ambako Mungu alitoa agizo. Anasema patakatifu palikuwa mahali palipojengwa na Musa kwa agizo la Mungu kama makazi ya aliye juu hapa duniani. Agizo alilopewa Musa lilikuwa, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Ukisoma katika Kutoka 25 mstari wa 8. Mungu alitaka watu wamwabudu, na ndiyo maana anasema nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Na patakatifu hapo palitengenezwa halisi na Musa kwa maelekezo kutoka kwa Mungu. Anasema hema ile ilikuwa jengo lenye utukufu pamoja na ua wa nje. Hema yenyewe ilikuwa na vyumba viwili vilivyokuwa vinaitwa patakatifu na patakatifu sana. Kwa hiyo kulikuwa na mgawanyo wa chumba cha kwanza palikuwa ni patakatifu, lakini kulikuwa na pazia ambalo linatenganisha patakatifu pa pili. Kwa hiyo hapo paliitwa patakatifu sana. Kwa hiyo ulikuwa ukitoka patakatifu chumba cha kwanza, lakini ulikuwa unaingia patakatifu pa pili ama chumba cha pili. Sasa kuna vitu ambavyo vilikuwepo katika sehemu ya kwanza ya chumba na sehemu ya pili ya chumba. Leo sielezei vile vitu hasa ambavyo vilikuwepo kule, kwa sababu hili nalo ni somo refu na kubwa na pana. Kwa hiyo nitajaribu tu kueleza vitu ambavyo vilikuwepo, nikupitishe kwa haraka ili tuende pamoja. Na katika kile chumba cha kwanza anasema maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza mlimokuwa na kinara cha taa. Kwa hiyo kulikuwa na kinara cha taa kwenye ile hema na meza na mikate ya waonyesho. Ndipo palipoitwa patakatifu. Pale patakatifu, chumba cha kwanza, kulikuwepo na kinara cha taa, lakini kulikuwepo na meza na mikate ya waonyesho. Na hivi vinafanya kutengeneza sehemu ya kwanza. Na nyuma ya pazia la pili, ile hema iitwayo ama iliyoitwa patakatifu pa patakatifu, yani huko palikuwa patakatifu sana. Kulikuwepo na chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunika kwa dhahabu pande zote. Mlimokuwemo na kopo la dhahabu lenye ile mana. Tunakumbuka wana wa Israeli walilishwa jangwani mana, chakula cha mashujaa. Hii mana ilikuwa inashuka kutoka mbinguni na walikuwa wanaokota kwa siku sita, na kwa sababu siku ya Sabato ilikuwa ni pumziko takatifu, siku ya sita walikuwa wanaambiwa waokote mara mbili, kwa maana ile siku ya Sabato ilikuwa haiji mana. Ina maana kwamba Hichi kilikuwa ni kielelezo kwamba Mungu alistarehe, alipumzika. Kwa hiyo maandalizi yalifanyika kama ni siku ya Ijumaa, basi vitu viliandaliwa na Jumamosi watu waliabudu na kula kile ambacho walikiokota pia. Na ulikuwa ukienda kuokota siku ya Sabato, ulikuwa unakuta hakuna kitu, na walikuwa wanaokota kwa kadri ambavyo ilikuwa inawatosha, basi iko namna hiyo. Lakini kwenye hili kopo, baada ya kopo tuna ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi walikuwa wanaonekana yakikifunika kile kiti cha rehema. Na basi anasema basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja, lakini nachotaka kusema wale makerubi walikuwa wamefunika kile kiti cha rehema. Wakati mwingine walikuwa wanasema kulikuwa pale kwenye kile kiti, juu ya kiti cha rehema, basi kulikuwa na moto unawaka pale. Lakini ndani ya lile sanduku tunaona kulikuwa na hivyo vitu, zile mbao zilikuwepo ndani na lile kopo la mana na fimbo ya Haruni. Kwa hiyo vitu hivyo vilikuwa vimo katika lile sanduku. Ni vitu vitakatifu na vinaonyesha namna ambavyo Mungu alikuwa ameifanya kwa utaratibu wake kwa namna ya pekee sana. Anasema huduma katika patakatifu pa duniani ilikuwa ni sehemu mbili. Makuhani walikuwa wanahudumu kila siku katika chumba cha patakatifu. Hapa sehemu ya kwanza ambayo nimetangulia kusema, hapa walikuwa wanaingia makuhani kwa zamu zao na walikuwa wanafanya huduma pale. Hii ilikuwa inafanyika kila siku. Na mara moja kwa mwaka kuhani mkuu alikuwa anafanya kazi maalum ya upatanisho katika chumba cha patakatifu sana kwa ajili ya kupatakasa patakatifu. Ninataka twende pamoja. Huduma ya sehemu ya kwanza ambako kuna meza na ile mikate ya onyesho na kinara cha taa, hapa kulikuwa na ni ibada ama ilikuwa ni huduma inafanyika kila siku. Kila siku tutaona ni nini kilikuwa kinafanyika pale, lakini note hii kwamba kule patakatifu sana alikuwa anaingia kuhani mkuu. Kulikuwepo na katika makuhani kulikuwepo na makuhani waliokuwa wanamsaidia kuhani, lakini kuhani mkuu tu ndiye alikuwa anaingia kule patakatifu. Na ukisoma kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, walikuwa akiingia kule ama alikuwa akiingia yule kuhani, anafungwa njuga kwenye miguu na kamba inakuwa imevutwa. Ikiwa hajajitakasa basi kama hazitasikika zinalia, labda zilikuwa zinalia kama zile za Masai chenjere, labda na namna nyingine, zisiposikika wanajua kuhani amekufa. Kwa hiyo wanamvuta na haingii mtu mule, wala alikuwa achungulii. Unajua watu wana namna fulani ambayo wanatamani kuona vilivyoko ndani. Sasa ilikuwa mtu akichungulia tu kule alikuwa anakufa. Kwa hiyo ilikuwa ni huduma na palikuwa ni mahali ambako Mungu alikuwa anaonekana na anakutana na watu wake. Kwa hiyo kuhani aliingia kwa utaratibu ambao alikuwa amepewa Musa. Anasema kila siku mwenye dhambi alikuwa analeta dhambi yake na kuweka mikono yake juu ya kichwa cha mhanga huyo, akiungama dhambi zake kama kielelezo na kuzihamisha kutoka kwake kwenda kwa ile dhabihu isiyo na hatia. Kisha yule mnyama alikuwa anauawa, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Ukisoma katika Mambo ya Walawi 17:11. Kwa hiyo hili tukio lilikuwa linafanyika kila siku, maana watu tunatofautiana na watu walikuwa wanaishi katika kambi zao, na kila mtu alikuwa anamkosea Mungu kwa namna yake. Kwa hiyo unapokosea basi ulikuwa unakwenda na mnyama ambaye utaweka mikono yake juu na huyu atachinjwa kuonyesha ungamo la dhambi ambayo umeifanya.
Na wewe baada ya yule mnyama asiye na hatia kuchinjwa, basi damu yake ilikuwa inachukuliwa na kunyunyizwa katika lile pazia. Sasa unaweza ukaona huduma hii katika sehemu ya kwanza ilikuwa ni huduma ambayo ilikuwa inaleta majuto makubwa, kwa sababu wanyama walikuwa wanakufa, na tunajua hata kule mwanzo baada ya Adam kula lile tunda na mke wake, ilibidi mnyama afe ili waweze kupata kufunikwa uchi wao. Na hili lilikuwa ni kielelezo cha kile ambacho kinaendelea sasa katika patakatifu hapa pa duniani kwa Musa, lakini baadaye tutaelewa zaidi tutakapoendelea katika patakatifu pa mbinguni. Usiwe tu na wasiwasi kabisa, twende pamoja na Mungu atatusaidia kwa neema yake, tutapata kuelewa kwa namna hiyo. Anasema sheria ya Mungu ilikuwa imevunjwa, ilikuwa inahitaji uhai wa mkosaji. Ina maana kumbe mtu alikuwa akivunja sheria ilikuwa inahitaji uhai wake. Na ndiyo maana tunaona pale Adamu alivyokula lile tunda na mkewe, ilitoka hukumu pale, hakika kufa mtakufa. Inawezekana ukatenda dhambi sasa usife sasa, lakini ni hakika ya kwamba ile agano ama ile sheria ina nguvu bado, na ili tuone, ili utoke katika hiyo hatia ni lazima kutokee kitu mbadala ambacho kinaweza kuchukua nafasi ya dhambi zako, ama ili wewe usife kwa wakati ule. Lakini anasema damu inayowakilisha uhai wa mwenye dhambi ambaye hatia yake ilikuwa inachukuliwa na yule mhanga, yani yule mnyama, ikiwa ni mbuzi au kondoo, ilikuwa inapelekwa na kuhani katika chumba cha patakatifu na kunyunyizwa mbele ya pazia. Hilo nimelieleza, ambalo nyuma yake kulikuwa sheria ambayo mwenye dhambi alikuwa ameivunja. Kile chumba cha pili cha patakatifu sana kulikuwa na narudia tukukumbushe kwamba kulikuwa na zile mbao mbili ambazo zilikuwa ni amri 10 za Mungu. Na ukitaka kuzisoma amri hizi unaweza kwenda kuangalia katika Kutoka 20 mstari wa kwanza pale mpaka 17 zinapatikana amri 10 za Mungu. Kwa hiyo hili lilikuwa ni mtu amefanya, yawezekana umezini, yawezekana umeua, yawezekana umeiba, umeshuhudia jirani yako uongo, wewe ndani ya moyo wako unajua. Na sasa hii inakufanya uone sheria ni kama kioo kinachokufanya uone hapa nimekosea, ninapaswa kuungama. Kwa hiyo namna hiyo, kwa utaratibu huu, dhambi ile ilikuwa kana kwamba inahamishwa patakatifu. Wakati mwingine ile damu ilikuwa haipelekwi katika chumba cha patakatifu, bali nyama ilikuwa inaliwa na kuhani. Utaratibu wote huu ulikuwa unawakilisha kuhamishwa kwa dhambi kutoka kwa mtu aliyetubu kwenda patakatifu. Naamini mtazamaji unaweza kuwa umenielewa na tunakwenda pamoja. Dhambi hii inatoka kwa mtu aliyeungama kwa dhati, inakwenda kwa yule mnyama aliyekuja naye, anaweka mikono, anachinjwa, damu ile inamwagika, lakini hatimaye inanyunyizwa katika pazia lile ambalo lilikuwa linaziba upande wa pili ambako kulikuwa na sheria. Kunyunyiza kule kulikuwa kuna akisi ile sheria, yani yale maungamo yanakwenda kule. Utaratibu huu ulikuwa unafanyika namna hiyo katika chumba cha kwanza, na tunataka kuona baada ya hili lililokuwa linafanyika, nini kinafanyika? Hii damu ama dhambi hii itapelekwa wapi? Ndicho cha msingi ambacho nataka tuangalie hapa, mtazamaji. Kwa hiyo tunasema hiyo, anasema hiyo ndiyo kazi iliyokuwa inafanyika mwaka mzima, dhambi za Israeli zilizokuwa zinahamishwa patakatifu kwa njia hiyo, na hivyo kazi maalum ya kuziondoa ilikuwa inahitajika. Kwa hiyo tumemaliza kipengele cha kwanza cha mwenye dhambi kupeleka mnyama na mnyama kufa na dhambi zake kuhamishwa kwenda kwa mnyama, lakini pia kunyunyizwa mbele pale. Lakini sasa bado katika hii sehemu na katika pazia lile kuna nuka, tunajua mnyama anapokufa na kiumbe anapokufa au anapochinjwa, damu inapo Kuwa imenyunyizwa, inaganda, inatoa harufu. Kwa hiyo mahali pale palikuwa ni pachafu. Ni lazima tuone jinsi ambavyo dhambi inamchafua Mungu ama dhambi inakuchafua wewe binafsi. Yaani dhambi ni kitu kibaya. Dhambi inafanya utengano kati ya mwanadamu na Mungu. Sasa ili tuweze kupatanishwa na Mungu, lazima kuna procedure zifanyike, lazima kuna maungamo ya dhambi, maungamo ya dhati ambayo yalikuwa yanapaswa kufanyika. Ninaelezea katika Agano la Kale jinsi ambavyo ilikuwa inafanyika, lakini baadaye tutaelewa tutakapoingia katika mada ya patakatifu pa mbinguni. Sasa tunataka tutazame, maana tukio hili lilikuwa linafanyika kila siku kwa mwaka mzima, lakini tukumbuke hii kwamba katika mwaka huo kuhani alikuwa anaingia mara moja katika kile chumba cha patakatifu sana. Anasema kuhani mkuu alikuwa anaingia patakatifu sana mara moja kwa mwaka katika siku kuu ya upatanisho. Kwa hiyo kulikuwa na siku kuu ya upatanisho kwa ajili ya kupatakasa patakatifu. Nimekwisha kusema maana hapo palikuwa pameshachafuka. Anasema wana wa Israeli, anasema walikuwa wanafanya hivi, ama kilichokuwa kinafanyika ni mbuzi wawili walikuwa wanaletwa na kupigiwa kura. Kwa hiyo watu walikuwa wanapiga kura, kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli. Ukisoma ile Mambo ya Walawi 16 unaweza ukaelewa vizuri kwa uangalifu. Hatuna muda wa kuiangalia kwa kirefu, maana ni ndefu pia. Anasema mbuzi wa Bwana alichinjwa kama sadaka ya dhambi za watu. Mbuzi wa Bwana alichinjwa. Watu wamepiga kura, mbuzi huyu anakaa mkono wa kulia na mbuzi huyu anakaa mkono wa kushoto. Mbuzi wa Bwana mkono wa kulia, mbuzi wa Azazeli mkono wa kushoto. Na tunajua kwamba mbuzi wa Azazeli alikuwa anamwakilisha Shetani, lakini mbuzi wa Bwana alikuwa anakaa upande wa Bwana anamwakilisha Mungu. Sasa hili tunaliona, na ilimpasa kuhani kuipeleka damu yake ndani ya pazia na kunyunyiza mbele ya kiti cha rehema na pia kwenye madhabahu ya kufukizia uvumba iliyokuwa mbele ya pazia. Tunaona procedure hii ilivyokuwa inafanyika. Kwa hiyo mbuzi huyu anachinjwa, alafu na nasema tunajua kuhani mkuu kwa wakati ule alikuwa ni Haruni, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai. Anaweka mikono juu ya yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli. Kwa hiyo watu walikuwa wanafanya ile tukio kwa mwaka mzima, lakini sasa kuhani anafanya upatanisho wa watu wote, na watu wote wanakuwa pale na mbuzi wawili wanawekwa pale. Ina maana upatanisho unafanywa, maovu yanaondolewa kutoka, anaungama dhambi zao kama kuhani mkuu, na wao wakiwepo na wao wakiendelea kuomba kwa dhati ili dhambi zao ziondolewe na kupelekwa katika yule mbuzi mwingine. Sasa anasema hivi, na makosa yao na dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi, kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Tunaona mbuzi wa kwanza wa Bwana alichinjwa na damu yake ilinyunyizwa mbele ya kile kiti cha rehema, na inapofanyika namna hiyo inawakilisha dhambi, maungamo ama upatanisho wa watu. Lakini pia tunaona kuhani anaweka mikono juu ya yule mbuzi wa Azazeli ambaye anamwakilisha shetani. Dhambi za watu wote zinawekwa juu na anapelekwa mbali na mahali pale, anapelekwa mbali sana ambapo hawezi kurudi kwenye lile eneo ambalo wanaishi watu. Na mtu huyu alikuwa anajitoa, ni mtu yeyote alikuwa kwa hiari. Kuhani akishafanya hivi anasema mimi nitamchukua, nitampeleka. Anasema na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo watu, naye atamwacha mbuzi jangwani. Ukisoma kwenye ile Mambo ya Walawi 16, 21 na 22, anasema mbuzi wa Azazeli hakurudi tena katika kambi ya Israeli. Kwa hiyo dhambi za watu zinakuwa zimechukuliwa katika Mwaka huo, na upatanisho unakuwa umefanyika kwa namna hiyo. Anasema sherehe hiyo ilikusudia kuwafanya Waisraeli wahisi utakatifu wa Mungu na chuki yake na chuki dhidi ya dhambi. Kila mtu alikuwa anatakiwa kutaabisha nafsi yake. Nisikilize kwa makini sana. Kuungama. Unapoungama, na kusanyiko hili lilipokuwa linafanyika, kuhani akiwa ndani anafanya utaratibu huu, watu nje walikuwa wanazunguka na wakijitaabisha. Kujitaabisha, ninataka kuliweka hili, ni namna ya kujutia makosa ama dhambi ambazo umezitenda. Unajua mwanadamu ana utashi. Katika viumbe vyote vilivyoumbwa, mwanadamu ni kiumbe mwenye utashi. Anaelewa, anajua na anaona. Mnyama hawezi kuwa na utashi wa kuungama, mbuzi hawezi kuelewa wala vitu vingine, lakini mwanadamu anajua, hapa nilifanya, hapa nimemkosea Mungu, hapa nimemkosea ndugu yangu, hapa nimemkosea mke wangu, hapa nimekosea mme wangu, mtoto wangu, jirani yangu. Namna hiyo ilikuwa namna hiyo. Na anasema wakati anasema kutabisha nafsi yake wakati hii kazi hii ya upatanisho inaendelea, shughuli zote ziliwekwa kando na ilikuwa inawapasa Israeli kutumia siku hiyo kwa maombi, kufunga na kujihoji moyoni. Ndicho ambacho kilitakiwa kufanya, yaani kupeleka mioyo kwa Mungu, kutoa maisha yao kwa Mungu. Walikuwa wanafungua mioyo yao, wanamwaga kile ambacho kilikuwa ndani yao, wanamlilia Mungu, na kuhani akifanya kazi ile, naye alikuwa kwa namna ya pekee anabeba mzigo mzito wa dhambi za watu, kwa sababu watu wamekuja, watu wanakosa, watu wanatamani kuondolewa mizigo yao. Sasa ilikuwa inaondolewa kwa namna hiyo, na ndio maana ukisoma Biblia kuna mahali anasema, njooni kwangu nyinyi nyote mliochoka na kusumbuliwa na dhambi na masumbufu ya dunia hii. Basi watu walikuwa wanapeleka namna hiyo, na Mungu alikuwa anapokea ibada ile kwa namna ya pekee namna hiyo. Hatuwezi kwenda kwa Mungu tu tukiwa tumekosa tukaenda tu kana kwamba there is nothing happen. Yani lazima uonyeshe sincerity kutoka moyoni kwamba nimemkosea Mungu na sasa ninapaswa niende kwa Mungu kwa unyenyekevu. Na anasema maombi ya majuto namna hiyo Mungu anapokea na anasamehe. Kwa hiyo Mungu alikuwa na watu wana wa Israeli walikuwa wanasamehewa na kupatanishwa na Mungu kwa namna hiyo. Na siku hiyo walipokuwa wanamaliza, ndiyo maana ilikuwa ni siku ya upatanisho, lakini ilikuwa ni siku ya sherehe, ni siku ya kufurahia, na kila mtu alikuwa anarudi nyumbani kwake akiamini kwamba dhambi zake zimefutwa. Sitaki kuingia ndani sana kwa ajili ya kuelezea habari ya pale patakatifu pa patakatifu. Ninataka tuishie hapa kwa leo, lakini ni matumaini yangu mtazamaji umeelewa kwa kiasi vile ambavyo nimekueleza hapo mwanzo. Katika patakatifu pa duniani Musa anapewa maagizo na Mungu. Ukisoma Biblia kwa uangalifu katika mambo ya Walawi na Biblia yako tu kwa utaratibu, utaona jinsi ambavyo maelekezo ya kujenga lile jengo, lakini hekalu lile, na tunajua kwamba hekalu lile na leo ndiyo kanisa katika maisha yetu hapa duniani. Tunapokuwepo kanisani ndilo hekalu, ndipo mahali ambako tunapeleka maisha yetu kukutana na Mungu. Lakini tutaelewa sasa kwamba hasa hasa kuhani wetu ambaye anatuwakilisha leo katika agano hili jipya ni nani. Usikose mtazamaji kusikiliza mada itakayofuata, na tuendelee kuwa pamoja na tuendelee kuombeana, kwa sababu masomo haya yanataka nguvu na hekima ya Mungu kutusaidia kuweza kuelewa. Ni matumaini yangu mtazamaji utakuwa umebarikiwa na utakuwa umeelewa, na kama kuna swali lolote basi utaacha pale kwenye comments, Utauliza na watazamaji na watu wengine ambao wanauelewa zaidi juu ya jambo hili wanaweza wakaendelea kutusaidia pia kwa pamoja. Mungu awabariki sana watu wa Mungu, niwatakie siku njema na mafanikio mema katika shughuli zenu. Lakini nachowaomba msiache kusubscribe channel yetu ya Kaya TV katika YouTube, lakini pia kwa Instagram tunapatikana pia, tunakwenda kwa @KayaTV. Mungu awabariki, kweni na siku njema. Mungu awaangazie nuru ya uso wake. Asanteni sana.